Yeye anaangalia hivi, anajiuliza what are, anaangalia si watoto yeye ndiye amezaa, anawaangalia anasema, sasa Mungu, kwa nini ulinipatia watoto hawa?
Ndio. Ndio.
Talisha na nini? Yaani anawaona, anawapenda sana, lakini hana chochote cha kuwapatia.
Mm.
Huyu ndiye ako na pressure.
Mhm.
Hawa watu ambao unasema eti wako pressure eti kama ni Raila ama Ruto ama Uhuru, those guys are having fun.
Eh, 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 eh.
Saa zingine wanakaa hivi wanasema, wacha leo tuwapeleke hivi, yeah?
Tuwapeleke na mutaratara kama ambavyo Shata anasema.
Tuwapeleke na mtarata.
Shata na QT wanasema tuwapeleke na mutaratara.
Yes, tuwapeleke na Rieng. Unasikia? Yani those guys are not worried. Hao wabunge unasikia wanasema wewe uliiba, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi.
Mm. Ndio. Eh.
Kesho akivuka tu aingie mrengo mwingine, unasikia tena anaanza kurusha mawe mahali ametoka.
Eh. Anabadilisha lugha. Ndio. Yaani mtu anaangalia interest zake.
These are useless fellows, wanatuenjoy, wanakaa tu wakifikiria okay, tutawapanga hivi, wakiingia hivi nawapeleka pande ingine, wanaingia hivi.
Yeye anafaidika vipi? Eh. Eh. Tunapeleka hii line.
Sasa mnabaki ninyi wenyewe ndio mnarushiana mambo.
Eh. Ndio.
Kwanza the young people, ushaangalia kwa social media, Facebook na Twitter, uangalie na Instagram, matusi yanatoka hivi mpaka unaangalia unasema, ai, na wewe hata lugha yenu hujui, lakini kwa sababu umepewa lugha ambayo inalingana, inakaribia na yule mtu ambaye unafikiri ni wa kwenu, sasa urushe mawe kwa huyu anazungumza lugha ingine.
Ndio. Kwa mitandao. Mm. Mhm. Mm, mm. Mm. Ndio.
But waste of time.
Ndio.
Wale jamaa wanakutana kwa golf, wanakutana kwa mikahawa mikubwa mikubwa, wanaongea na kura zitapigwa, yule atashinda atashinda, yule atakosa atakosa, na the following day wanapanga tena ni nani ataingia kwa Senate, na wewe unabaki pale pale.
Mm. Mhm. Mm. Kwa hivyo anko, kwa ufupi unasema mimi kama mwananchi wa kawaida niache kujitia pressure.
Yes, pressure ya upuzi.
Nipike ugali yangu na mrenda, nikule, niteremshe na maji baridi.
Yeah. Unaona wengine nasema sisi ndio tunaenda fifth president ni fulani.
Eh.
Yeye anaelekea State House mara hii.
Ndio.
Sasa mimi nauliza, okay, yeye anaelekea State House, wewe unaelekea wapi? Kama yeye anaelekea State House, wewe unaelekea wapi?
Ndio.
Kwani mnaenda na tuonane.